Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutafuta mkutano kwa kwenye mitandao ya kijamii. Bwana tuko hapa na Baby Fans pamoja na mamake mzazi. Hamisa bana ameshatoka zake kule China ambako alikuwa kule, na kuna video moja ambayo ameweza kupost kwenye page yake ya Snapchat, mwanadada Hamisa Mobetto akiwa anaenjoy kweli kweli mtoto wake akimpokea. Lakini kitu ambacho watu wengi wameweza kumsifia hapa mwanadada Hamisa ni muonekano wa nyumba hiyo ambayo wanaishi. Kikweli watu wamezungumza mambo mengi sana, wamezungumza mambo mengi kweli kweli, wanasema kwamba kweli Mungu ni mkubwa. Kwa sababu Hamisa ilifikia hatua akawa anakosa mpaka kodi ya nyumba, lakini asiva anaishi kwenye nyumba kubwa kweli kweli. Sasa hatujajua kama ni ya kwake, lakini wasanii wengi najua wanakuwa wamepanga, yani walio na nyumba ambao wanaishi sehemu zao ni wachache kweli kweli. Kwa mfano labda kama Alikiba ambavyo alivyokuwa anasema Mwijaku, lakini pia tunafahamu Alikiba huwa anakaa kwao na mamake, vitu kama vile. Kwa maana ile nyumba ambayo anaishi Alikiba yeye halipii kodi yoyote. Ni mtu ambaye anatoka ndani hadai chochote, labda tu ni bili ndogo ndogo za maji, umeme, vitu kama vile, lakini vingine mambo ya kodi si mwisho wa mwezi mimi ni aje kwake, hizo mambo Alikiba hazipo. Sasa mwanadada Hamisa Mobetto baada ya kupost hiyo video akiwa anapokelewa na mtoto wake, nitakuwekea hapo uweze kuiona, lakini pia inaonyesha kabisa ni jinsi gani ambavyo mtoto huyu anampenda mamake, ana furaha kweli kweli. Lakini Hamisa sasa hivi ame upgrade in Aristotle voice kwamba amesha upgrade maisha yake sasa hivi ni tofauti kabisa, yani classic, kwa maana yake hata mwanaume yeyote kwa japokuwa Hamisa anakuambia yeye mwanaume kwenda pale nyumbani kwao ni marufuku, yani hapo hawezi, bora muue kupeleka mwanaume nyumbani kwake au nyumbani kwao, kwa sababu inasemekana pia naye anaishi na mama yake. Kwa anakuambia hicho kitu hakiwezekani, kupeleka mtu pale nyumbani ni kitu ambacho hakiwezekani. Labda huyu Kevin ambaye kwa sasa ni mpenzi wake atakuja, lakini wengine wote si mara wakina nani, wakina Pangu Pakavu, unakuja kwenda kwa, unaenda kwa Hamisa, hicho kitu anakuambia hawezi. Kuna watu wanasemaga kwamba ukiona mtu anazuia watu wasiende kwake, basi ujue hakuna vitu vya thamani pale nyumbani. Maanake jinsi anavyoonekana kwenye mtandao wa kijamii, anaonekana ni msafi, anaonekana ni mzuri, anaonekana ni classic, na afu nyumbani kwake pako hovyo. So anakuwa anaogopa, sasa nikiwakaribisha watu sasa nishangaa jinsi nilivyo kwenye mtandao halafu na live nilivyo inakuwa ni vitu tofauti. Kwa hiyo wanaamua kukaza na kusema kwamba mimi hakuna kuja kwangu. Hebu tuangalie kwanza video alafu tuje tuone watu wasema nini kwenye comments.
Ah! Hi, baby. I missed you. Ah! Hi, baby. I missed you.
Kama tuangalie video unamuona Baby Fans akifurahia kweli kweli. Wasi kwamba jamani, nimeangalia hii video ya Hamisa Snapchat tena na tena, nimerudia zaidi ya mara mbili. Nyumba yake jamani, imenipa class, iko high level jamani. Yani ni mwanamke ambaye anaishi kwenye nyumba kubwa yenye mwenye mafanikio jamani. Baby Fans, nimependa pia jinsi ulivyomkaribisha mamako baada ya kurudi kurejea kutoka kule China. Mambo ni mazuri kweli kweli. Kwa hiyo huyo anasema kwamba nyumba ambayo anaishi Hamisa Mobetto ni nyumba ambayo ni classic. Ameangalia mara mbili mbili, yani kweli hapa ndo anapostahili kuishi mwanadada Hamisa Mobetto. Yani kweli huyu anakuambia ni shabiki wa Hamisa, anakuambia nimeenjoy kweli kweli kuangalia, nimeangalia mara mbili mbili. Haamini kama kweli huyu Hamisa anaishi hapo. Huyu anasema kwamba Hamisa, inabidi sasa ujenge nyumba yako kama umepanga, maana mwanaume wako mwanaume ule ambaye mwanaume ambaye ule upo naye, okay, mwanaume ambaye upo naye kwa sasa inasemekana yuko vizuri, ana pesa nyingi, kwa hiyo inabidi akujengee nyumba. Usikubali kutumika tu hivyo, mwisho wa siku unakuja kuachwa. Wanasema kwamba Hamisa kiboko kabisa, wenye roho mbaya unazidi kuwaumiza.
Mungu akishasema yes, nobody can say no. Angalia sasa hivi Hamisa anapoishi maisha kraski, watoto wanafurahia, mama amepambana kwelikweli. Na wala wanaosema kwamba unadanga, hata tujawahi kukuona ukidanga mama, na vitu vyako unafanya kimya kimya na mafanikio yanaonekana. Yeah, of course unajua siku hizi ni Hamisa ni miongoni mwa watu ambao kwa mwezi wanakuwa wanaingiza pesa mingi. Kipindi cha nyuma alikuwa na endorsement zaidi ya 5. Alikuwa na endorsement zaidi ya 5, alikuwa na Berea, lakini pia alikuwa na mambo ile Afro Prime, zile nywele. Alikuwa pia ni ambassador wa, mpaka si bado atakuwa ni ambassador wa Parliament, ni ile ni PM, Premier, Playmaster Betting, lakini pia alikuwa ni ambassador wa Tigo, na vitu vingi tofauti tofauti ambavyo vinamuingizia pesa. Alikuwa na vitu vingi sana ambavyo vinamuingizia pesa, lakini pia na duka lake pia ambao linahusika na mambo ya nguo, vitu kama hivyo. Manake ni mtu ambaye kwa mwezi anakuwa akikusanya maokoto yake basi anakuwa ni mengi kweli kweli, so anaweza aka afford kulipia nyumba yoyote ambayo ni nzuri na akaishi akaenjoy kabisa maisha kama kawaida kama kawa. Wasema kwamba Queen herself, karibu sana TZ, tulikumisi sana, japo mimi nitamani ubaki kule kule na shemeji, maana ulimwengu si watu wazuri. Umerudi tu na wao wanakuja na vitu vyao vya kijinga na vya kipuzi. Nakupenda sana Hamisa wangu, stay strong my queen. Mwenyezi Mungu akubariki hata leo, kesho, hata milele. Wanasema kwamba Hamisa mwenyewe anafurahia. Zamani yule mama yake na Diamond alimaanisha, lakini kaandika matusi kwa kweli hapa, anamtukana na tusi alitumu, itaonekana mimi ndo nimemtukana mama mzazi, mama wa Diamond Platnumz. Lakini anasema kwamba kipindi kile mama Dangote anakufukuza, anakudharau, anakukejeli, anakuona wewe haufai, huna chochote. Sasa hivi wanashangaa jinsi ambavyo wanatoboa. Msemo wa Mange Kimambi anasema kwamba mganga wao aliwalia pesa, aliwalia pesa, na sasa hivi wanatapatapa kama mfamaji maskini. Pole, pole yao, pole yao kabisa. Wanasema kwamba shemeji yuko wapi Hamisa Mobetto? Mbona shemu hatumuoni? Ungekuja naye basi huku ili watu tuwape pressure za mioyo, wahangaike, waumie, waende paka kwa waganga kukuroga ili uweze kushindwa na kufeli. Lakini Mungu amejua kuwanyosha kwelikweli hawa watu. Mungu amejua kuwanyosha kwelikweli hawa watu. Bwana, mimi nisiwe mwongeaji sana. Huko umetoka hapo chini, sema kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kujakisha kabisa na kupata zote sisi tunapata nazo kila wakati. Kuna baadaye ndapo ja akibless kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me. Ciao.